Juhudi hizi zinaleta picha ya moja kwa moja kwa watu wa nje kwamba huenda vita hivi vikafika ukomo, lakini mwisho wa siku kwa picha ya ndani ni kwamba vita hivi huenda visikome, kwa sababu makubaliano ambayo sasa yanafanyika wakati ambao upande wa pili, kwa maana ya kwamba Hamas wamekuwa na ushiriki hafifu zaidi, huku mapendekezo kutoka kwa Israel pamoja na Marekani ndio yakiwa yanapewa kipaumbele, kwa maana ya kwamba hayo ndio yanapaswa kufuatwa. Lakini mwisho wa siku pia unapaswa kufahamu kwamba haya itatoa taswira kwamba makubaliano haya yatatoa taswira kwamba ikiwa kama ni ya kweli, kwa nini taifa kama Marekani lazima linaendelea kuzidisha vifaa vya kijeshi nchini Israel pamoja na mataifa ya Ufaransa na Uingereza? Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa sura ya nje itaonekana kwamba makubaliano yanafikiwa, lakini mwisho wa siku inakuwa sivyo. Ndio maana hata sasa wakati bado makubaliano yanaendelea, Israeli bado anaendeleza mashambulizi yake.
Tumeshuhudia pia Iran ambaye ni mshirika mkubwa pasina shaka wa Hamas ama Palestina, wao nao wanashinikiza kwamba bwana, tusinyie Hamas, msisikilize kile ambacho kinaelezwa na Marekani ama Umoja wa Ulaya, kwa sababu wao wanashinikiza sana hayo makubaliano huko Doha. Kwanza hii inaanza kuleta tafsiri kwamba haya makubaliano yanaweza yasifikie ukomo.
Naweza kusema kwamba ukitazama vizuri kati ya Iran na Palestina kwamba ni kwa kiasi gani Iran anapata nguvu hiyo ya kutoa kauli hiyo ya kusema kwamba wasifikie makubaliano, ni kwa sababu moja kati ya wadhamini wakubwa na washiriki wakubwa katika miundombinu ya kijeshi na kisiasa kwa taifa la Palestina na chama cha Hamas ni Irani wenyewe, wakiwa wanafuatiwa na Uturuki, kwa sababu wao wanafanya hivyo ili kuhakikisha kwamba mwisho wa siku wanapata uungwaji mkono, mgogoro unasalia na ye mwenyewe anapata sababu ya kutaka kuiadhibu Israeli.
Tunaona Israeli imekuwa ikishikwa mkono zaidi na Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya ama nchi za Ulaya zikiwapatia baadhi ya misaada ya kivita na vitu kama hivyo, lakini pia tunaona Hamas ama Palestina nayo ikidhaminiwa vya kutosha na Irani pamoja na Uturuki pasina shaka. Ni kipi ambacho kinatakiwa kifanyike hapa ili haya makubaliano ambayo yanalengwa kufanyika huko Doha basi yazae matunda?
Waswahili wana msemo ambao unasema kwamba ukweli humweka mtu huru. Mataifa magharibi yanapaswa kusalia katika ukweli, kwa sababu tayari kama Palestina wao wanahitaji kutambulika kuwa taifa, lakini wao hawako tayari kuliona hilo. Lakini mwisho wa siku pia, mbali na mataifa magharibi, pia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na Umoja wa Mataifa wenyewe umekuwa tena si Umoja wa Mataifa na limekuwa tena sio Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, kwa maana ya kwamba sasa hivi limekosa nguvu. Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa kila linachokiamua hakiwezi kutekelezekwa, hasa baada ya kwamba China na Urusi ambao ni washiriki wakuu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wamekuwa hawapigi kura au hawapigi upatu masuala yote na maamuzi yote yanayotoka katika baraza hili kuelekea katika mzozo huo, kwa maana ya kwamba yamekuwa na udanganyifu ndani yake. Lakini mwisho wa siku pia lazima itazamwe kwa sura nyingine. Wakati Urusi akiingia katika ardhi ya Ukraini, ukisema kwamba anaenda kufanya operation ya kijeshi, nchi za magharibi walisema kwamba amekwenda kufanya uvamizi, na mwisho wa siku aliwekewa vikwazo mbalimbali, vikwazo lukuki sana vya kiuchumi, vya kisiasa na hata kijamii. Lakini imekuwa ngumu zaidi kwa taifa la Israel. Shambulio moja ambalo wao walitendewa limezua vifo vya watu wengi zaidi, lakini imekuwa kama vile ni jambo la kawaida, swala ambalo limefumbiwa macho na mataifa ya magharibi kwa kisingizio kwamba taifa la Israel linayo nafasi ya kujilinda. Wakati unasema kwamba utajilinda vipi na mtu ambaye wakati huo hakushambulii, wewe unaendelea kuingia na kuua watu na kuua raia na kuua watoto. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa unashindwa kufikia makubaliano kwa sababu ya kwamba Kuna uongo ndani yake, kuna udanganyifu katika hili. Ili kuweza kufikia hatima katika mzozo huu, lazima suala zima la uwazi, ukweli na uhuru wa kila mmoja uzingatiwe na kuheshimiwa, ndipo ambapo mzozo huu huenda unaweza kukoma kabisa.
Na Martin Michael, tunaona wapatanishi hawa wa kimataifa wanaendelea kutafuta suluhisho la mzozo wa GAZA, wakati mawaziri wa mambo ya kigeni wa Uingereza pamoja na Ufaransa wao wakielekea Israeli wanakotarajiwa kusisitiza umuhimu wa kuepuka vita kubwa zaidi haraka iwezekanavyo. Wanafanya safari hiyo huku mazungumzo ya usuluhishi yakiendelea Qatar bila uwepo wa kundi la Hamas. Sasa kipi ni kipi baina ya hivi vitu?
Katika hivi viwili, suala ambalo lipo ni kwamba kwanza kuna kitu ambacho kinaitwa danganya toto katika ziara ya waziri wa Uingereza, lakini pia waziri nchini Ufaransa kuelekea nchini Israel. Hii si kuonyesha kwamba wao wanatafuta suluhu, kwa sababu tayari ikiwa unatafuta suluhu, kwa nini uchange pesa ambazo zitapeleka vifaa vya kijeshi nchini Israel?
Mazungumzo haya ambayo yameketiwa huko Qatar, mjini Doha, tunatarajia yatazaa matunda kama mataifa haya mawili yatakubali kuketi chini na kuzungumza.
Hakuna tena haja ya kuketi chini na kuzungumza. Kwanza makubaliano haya ni kwamba bado yanachukuliwa na kwenda kupelekwa kurudishwa kwa wale ambao walikuwa wamewatuma wawakilishi, kwa maana ya kwamba hata ukitazama kauli, ukisikiliza vyema kauli ya Rais Biden siku ya jana au Blinken, mwanadiplomasia huyu wa masuala ya kigeni nchini Marekani, ni kwamba huenda kuna matumaini makubwa sana kufikiwa makubaliano kwa wakati huu, kwa maana ya kwamba wao waliotumwa wamefikia makubaliano, lakini mwisho wa siku bado sasa wale ambao wamewatuma, kwa maana ya kwamba wataenda kuyapitia hayo makubaliano yaliyofikiwa. Kwa mwisho wa siku unaweza kuona ni kwa kiasi gani bado swala hili ni tete sana, ikizingatiwa kwamba
Pasina shaka Martin Michael, tunaweza tukasema kwamba makubaliano haya ambayo yanaketiwa huko Doha pasina shaka ni kama tunaagiza kuni kavu kuendelea kwenda kuuzima moto ambao unawaka.
Hapana shaka kabisa ndivyo ilivyo, kwa sababu huwezi kuamua maswala ya mtu mwingine ya kiusalama, wewe ambaye pia ndiye ambaye ni mharibifu wa maswala ya mtu huyo huyo katika swala la kiusalama. Yaani hakuna tofauti na kile ambacho kilikuwa kinafanyika kwa Afrika wakati wa Muammar Gaddafi, kwamba wakati Gaddafi yupo katika utawala wake, baadhi ya mataifa ya Afrika viongozi wake walitaka kufunga safari kwenda kutatua mzozo nchini Libya, lakini mwisho wa siku amri ilitoka wapi? Ilitoka katika umoja wa kujihami NATO, licha ya kwamba kuna baraza la usalama la umoja wa kimataifa likiwataka viongozi hao kuto kufika katika ardhi hiyo, na sio kuto kufika tu, liliwatisha kwa maana ya kwamba mkifika kuna kitu ambacho mtakiona.